Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu, ni naibu katibu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu Ufufuo na Uzima. Leo tarehe 19 Julai 2025, kwa heshima kubwa nimeamua kuja kwenu kwa kutoa wito kwa wadau wa imani wa haki za binadamu na utawala bora Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Nimekuja kwenu kuleta wito wa kiimani au kidini, hasa kwa viongozi wa kidini wastaafu, vyombo vya habari, viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa, nikiwaletea wito wa kiroho na wito wa haki kuhusu kile kinachoendelea nchini Tanzania dhidi ya kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, yani kanisa la Ufufuo na Uzima, viongozi wake na waumini wake, na ukiukwaji wa misingi ya uhuru wa kuabudu ambao ni haki ya msingi inayotambuliwa na katiba ya nchi zetu na hata mbele ya Mungu wetu aliye hai. Muktadha wa tukio lenyewe ulianzaje? Mnamo Mei 24, 2025, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima Daktari Josephat Mathias Gwajima alitoa ujumbe wa wazi kupitia vyombo vya habari akilaani vikali ukandamizwaji wa haki, utekaji, unyanyasaji wa raia na matendo yote ya kukiuka haki za kiraia na matukio ya kutisha ya kujaribu kulinyamazisha kanisa kwa kumshambulia katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Father Charles Kitima kwa wanaharakati mashujaa au mashuhuri wa Afrika Mashariki. Mmojawapo ni ndugu Boniface Mwangi wa Kenya na Agather Atuhaire wa Uganda, akiwaita mashahidi wa haki na sauti ya wanyonge. Ujumbe huo ulilenga kutetea utu, uhuru wa kujieleza na haki za binadamu kama ilivyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Baada ya mkutano wa Askofu Gwajima na waandishi wa habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alijibu hadharani kwenye mkutano mkuu wa CCM na kuonya dhidi ya kila alichokiita Gwajimanization, akimaanisha wananchi wasichukue kwa uzito alichokisema Askofu Gwajima juu ya swala la utekaji na haki za raia. Jambo hili liliibua mashambulizi mengine kutoka kwa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliomshambulia kwa kejeli na kwa kumdhihaki Askofu Gwajima ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Jumapili iliyofuata, Jumapili ya tarehe 1 Juni 2025, wakati wa ibada, Askofu Gwajima alitoa ufafanuzi wa kina wa kauli yake na kueleza kuwa hakukosea kutetea wanadamu wanaonyanyaswa, lakini na kueleza hiyo maana ya Gwajimanization au Gwajimanize, na akakubali kwamba msimamo huo naye anaupokea. Lakini mnamo tarehe 2 Jumatatu Juni 2025, barua isiyo rasmi ilisambaa mtandaoni ikidai kuwa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church limefutiwa usajili na shughuli zake zote kufungwa, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa Kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi na waumini wa kanisa hilo. Usiku huo huo majira saa 5 kanisa lilivamiwa na magari ya polisi, yani defenders, likazingirwa. Waumini waliokuwa mkesha wa maombi walipigwa, kutolewa nje ya kanisa kwa nguvu bila maelezo na kuwakamata waumini 96 wakiwemo wanawake, wazee, vijana wasio na hatia yeyote zaidi ya kumwomba Mungu wao kwenye siku ya mkesha wa tarehe 2 Juni 25. Na siku hiyo hatukuwa na barua yote tuliyopewa mkononi zaidi ya ile ya mtandaoni. Waumini hawajatangaza, hawajaambiwa, hawajui kilichotokea. Kwa taharuki ile ilisababisha vurugu kubwa na watu wengine kuumizwa usiku ule. Sasa kesho yake tarehe 3, makanisa zaidi ya 2112 ya Ufufuo na Uzima, yani alipigwa kwa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote na vijiji vyote. Ya milioni 6 walinyimwa haki ya kuabudu. Wala ambao ni wafuasi wa makanisa hayo hawakuruhusiwa kuingia tena kanisani kupata huduma za kiroho, waumini zaidi ya milioni 6. Maaskofu, wachungaji na wafanyakazi wa kanisa walipoteza ajira zao tangu siku hiyo. Huduma na kazi ambayo watu walihitaji kutoka kwa wahubiri hawa ilikoma tangu siku hilo, ikiwemo huduma za mazishi, huduma za kufunga ndoa, huduma za kuombea watu, huduma za kulea na kutunza watoto yatima na wasiojiweza. Akaunti zote za benki za kifedha za kanisa zilifungiwa siku hiyo hiyo na bila kufuata utaratibu wowote wa kuulizwa kwa wateja wenyewe wahusika wa kanisa hilo. Uongozi wa kanisa ulichukua hatua za kisheria kwa kuwasilisha barua ya rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani, lakini waziri alikana barua ile kwa kusema haijasainiwa wala hajatoka kwa msajili wa vyama vya kiraia. Hata hivyo, alisema kwamba barua ile haijafuata utaratibu kwani haikupita kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ingawa alikiri kwamba aliipata na kwa kuwa aliipata alijibu. Hata hivyo, vyombo vya dola viliendelea kutekeleza amri hiyo ya kufunga makanisa yote ya Ufufuo na Uzima nchini na kuweka ulinzi mkali, huku akizuia mtu yeyote asiingie kwenye makanisa hayo isipokuwa askari polisi peke yake, pamoja na waziri kusema kwamba hiyo barua haitambui ambayo polisi wanatumia kwa ajili ya kufunga kanisa. Baadaye tarehe 4 Juni 2025 uongozi wa kanisa uliwasilisha shauri mahakama kuomba zuio dhidi ya barua hiyo, lakini mpaka leo mahakama haijatoa uamuzi wowote, huku waumini wakiendelea kuteseka na kukosa ibada kila wiki. Leo ni wiki, tunaingia wiki ya 7 bila waumini kupata huduma za kiroho, bila waumini kujua mustakabali wa jambo hili, sio kwa waziri, sio mahakamani. Na pengine kesi tayari tena tarehe 22 mwezi wa 7 kwa mahakama ya Dar es Salaam na kwa mahakama ya Dodoma. Mahakama Kuu ya Dar es Salaam itatajwa saa 3 asubuhi, lakini Mahakama Kuu ya Dodoma itatajwa saa 8 mchana siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 7 2025.
Jumapili ya tarehe 8 Juni, waumini walikusanyika nje ya jengo la kanisa kwa ajili ya ibada kwa sababu kanisa lilifungwa na hawakuwa na taarifa. Walisali kando ya barabara wakiwa wamezunguka nje ya jengo na walisali bila bugudha yoyote. Jumapili iliyofuata walirudi kwa wingi zaidi, lakini walipigwa vibaya. Watu wenye ulemavu waliburuzwa barabarani, wanawake na wazee kuumizwa, na waumini 16 walikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Uongozi wa kanisa uliomba waumini wake wadhaminiwe na wakapata dhamana hiyo. Lakini baadaye kwa hekima tukatafuta mahali pa kupata huduma nyingine ya kiroho kwa wenzetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki, yani KKM. Tarehe iliyofuata tarehe 15 tulisali mahali pale, ibada ikaenda vizuri, tukapata huduma za kiroho na tukaondoka kwa amani, ingawa tulikuwa tumezingirwa na mapolisi. Tarehe 29 Juni 2025 polisi walivamia kanisa hilo na kuwapiga waumini wetu. Wengine walivunjwa mikono, watu wawili walivunjwa mikono, mtu mmoja alivunjwa kidole na mmoja kupigwa kitako cha bunduki hadi kupasuka kichwa. Wawili walivunjika mbavu na kunyimwa PF3 kwa ajili ya matibabu, huku waumini 52 wakikamatwa. Jumapili ya tarehe 6 Julai 2025, polisi waliwazingira tena waumini wakiwa ibadani katika kanisa la KKM, na Ijumaa ya tarehe 11 Julai 2025 kanisa hilo lilivunjwa likidaiwa liko barabarani, lakini mwenye eneo hilo lakini katikati ya eneo hilo hilo kulikuwa na msikiti na wenyewe uko barabarani na maduka mengine yenyewe hayakuvunjwa. Kama ni sababu ya kusema ni barabarani, nadhani kama ilikuwa na uhalali kuvunja, basi ungevunja na msikiti badala ya kuvunja kanisa tu peke yake kuacha msikiti. Inaleta tafasiri mbaya ya utengano wa kidini. Kwa manani mwenye haki zaidi ya kuabudu, kama ni barabarani, kama ni kando ya barabara, au nani ambaye hana haki ya kufanya hivyo? Jambo hili litafasirika kwamba kanisa lilivunjwa kwa sababu ni sehemu pekee waumini wa Gwajima walikuwa wanapata huduma kihalali na kisheria kupitia kanisa hilo la Kiinjili la Afrika Mashariki. Na Jumapili iliyofuata polisi waliweka marufuku isiyokuwa ya kisheria kwamba hakuna mtu kuruhusiwa kukusanyika wala kusali kwenye eneo hilo, wakidai kutekeleza amri ya kufungwa kwa makanisa yetu yote ya Ufufuo na Uzima nchi nzima. Na mahali pale waumini wa pale pia walikosa huduma wa KKM na wa Ufufuo pia walikosa huduma wa Ufufuo na Uzima pia. Wito wangu ni nini kwa sasa? Wito wetu kwa ninyi wenzetu wa imani na wenzetu wa haki za kiraia.